Ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Kama ambavyo nilikuhabarisha hapo awali ya kwamba beki Che Fondoh Malone anauzwa. Kwa maana yake Fondoh Malone hatakuwa ni miongoni mwa wachezaji wa klabu ya Simba. Ndivyo taarifa zilizopo. Lakini watu wakawa wanajiuliza, je, ni beki yupi ambaye atakuja kurithi nafasi ya Che Malone Fondoh? Du, Simba amevuta bonge moja la beki. Beki gani huyu? Anaitwa nani? Utafahamu ndani ya video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media, ni bila kupoteza muda. Wacha nisome taarifa hii kinaga ubaga kutoka kwa MICK JR. MICK JR akaandika hivi: Tanzanian giant Simba have completed the signing of Rushine De Reuck, 29, from Mamelodi Sundowns can confirm. He signed a one-year deal with option to extend for additional year. A player well known to head coach Fadlu Davids, having worked together at Maritzburg United. Rushine bring experience, maturity and versatility to the back line. At Sundown, he won 8 trophies, including 5 league title. Simba fans, what do you make of this move? Hapa amemaanisha kwamba klabu ya Simba imemsajili mchezaji anayefahamika kwa jina la Rushine De Reuck mwenye umri wa miaka 29 kutoka katika klabu ya Mamelodi Sundowns, ambapo mkataba wake ni wa mwaka mmoja. Na mchezaji huyu anamfahamu vizuri kocha Fadlu kwa sababu waliwahi kufanya kazi katika klabu ya Maritzburg United, na pia mchezaji huyu akiwa Mamelodi Sundowns ameshinda makombe 8 huku makombe 5 ya ligi kuu pale nchini Afrika Kusini. Lakini pia mchezaji huyu ataleta versatility, experience na maturity, kwamba ataleta mabadiliko, ukomavu, lakini pia uzoefu wa kutosha katika backline ya klabu ya Simba. Mwamba huyu hapa kutoka Masandawana, beki kitasa kweli kweli. Je, maoni yako ni yapi mtazamaji wa Bongo Super Media? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment.